Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Pengine kabla hatujaanzia hapo, kwa ufupi sana, jana Mo zimesambaa picha, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mo Dewji ametembelea kule uwanjani na ameweza kuzungumza na wachezaji. Pengine unaweza kuwadokeza wana Simba alikuwa anazungumza kitu gani hasa?
Yes, Mohamed Dewji alikwenda mazoezini jana jioni na message yake kubwa kwa wachezaji ilikuwa kutetea nembo ya klabu. Kwamba katika vitu ambavyo washabiki wa Simba wanavitaka, hata kama unapoteza mechi, watu kutoka uwanjani waseme hawa wachezaji walipambana. Kwa mechi ya kesho yote fanyeni, matokeo yanakubalika. Mchezo wa mpira na matokeo yako wazi tu.
Na kama kesho ni mawili tu sio matatu.
Yes, mawili tu. Yes, kesho ni mawili tu. Kwa hiyo yanajulikana. Lakini kinachotakiwa mshabiki atoke aseme kwa kweli timu ilicheza, wachezaji walipambana, matokeo yako nje ya uwezo. Kwa hiyo la kwanza. Lakini la pili ni Mo. Mo ndio mwekezaji, ndio ana mzigo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo alizungumza pale na wachezaji ambao kwa kweli mimi sio katika nafasi ya kuyazungumza.
Lakini kuna mzigo ambao uliwekwa, sio?
Wala hakuna mzigo. Lakini sasa ni kwamba Mo anapokwenda kwa wachezaji huwa ana message nyingi nyingi. Kuna message kama hii naweza nikakupa, alafu kuna nyingine ambayo ni siri yake yeye na wachezaji wa Simba.
Lakini kifupi kuna message zingine extra zilizotoa siku ya jana.
Unajua hawezi pale nani mtu kama Mo akafika pale akamwambia wachezaji mcheze vizuri na nini. Lazima Mo akifika anakuwa Mo kweli. Sawa.
Haya bwana, kama hizi ni posti zako. Hii ya kwanza ukaandika hapa ndio ubishi unapoishia. Ulikuwa na maana gani? Kwa ufupi tukibie kibie kidogo.
Kwenye hii message ni kwamba kuna wakati katika football ya Tanzania, hasa hasa wakati hakuna mashindano, kunakuwa kuna maneno yanatawala kuliko football yenyewe. Sio? Kwa wakati natuma hii picha ni kwamba timu iko mazoezini. Kwamba huko tunakokwenda haya maneno maneno haya yataisha.
Kwa hiyo inahusiana hapo.
Kwa sababu majibu yatakuwa hawa ndio wana majibu, hawa ndio watatupa majibu. Sababu baadaye unajua ukiwa na nafasi kama ya kwangu unaweza kuwa unaongea maneno mengi, sisi timu kubwa, sisi timu tuna ile, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki, lakini mwisho wa siku hawa ambao unaona kwenye screen yako sasa hivi huwa ndio wataamua ndio mwisho wa maneno.
Ndio namaliza ubishi. Ulikuwa unalenga mchezo wa kesho?
Yes. Mchezo wa kesho na mashindano ya kimataifa yote yanakuja kuanzia ligi ya Tanzania mpaka ligi ya mabingwa Afrika.
Mengine.
Yes.
Haya, hizi ni posti zake. Hii ya kwanza, tuangalie nyingine aliposti kitu gani? Maana huu ni ukurasa wake yeye mwenyewe, anaposti vitu vyake vingi sana. Katika posti bana kuna kitu nimekiona. Ukitazama vizuri umeandika amsha amsha na DC wa Insta, ndivyo vitu ambavyo umekiandika.
Yes.
Lakini tunatamani kufahamu, watu wengi wanajiuliza uhusiano uliopo kati ya Simba na DC wa Insta.
Yes. Nadhani pia utaiweka na Masau Bwire.
Itakuja pia.
Itakuja utaweka pia na Kim Ziwanda. Kuna watu sio wafanyakazi wa Simba, hawalipwi chochote na klabu, lakini huwa wanajitolea sana kwa klabu. Kuna wengine kabla kuelekea Simba Day nilikuwa nawachukua naenda nao kwenye vituo vya redio kwa ajili ya kusaidia kwenye promo, kina Kisugu, kina K Mziwanda. Kwa hiyo ili tukio nilivyokwenda walinialika watu wa Clouds. Ilikuwa ni ile amshamsha ya Simba Day na Mwijaku akawepo. Na kwa kweli kabla ya Simba Day Mwijaku walikuwa naye anachagiza chagiza. Kwa hiyo hii ilikuwa namna yangu pia ya ku appreciate, kushukuru kile ambacho Mwijaku alikuwa anafanya kwa ajili ya klabu. Kwa hiyo ni mtu anayependa Simba, yuko tayari wakati wote ukimwambia leo kuna jambo la Simba njoo, ataacha kazi zake atakuja. Kwa hiyo ilikuwa namna yangu pia kuonesha kwamba nina appreciate namna anavyosaidia kwenye hamasa, kwa sababu yeye akihamasisha mimi kama msemaji na niongezea pia nguvu au pia inanifanya niwe na wigo mpana zaidi wa kupeleka ujumbe kuhusu klabu yangu ya soka Simba.
Kubwa sana hiyo, na pengine wakati tunasubiria hizo zingine zibadilishwe huko, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimearifiwa kwa umma wakati unaingia kwenye nafasi ambayo unayo sasa hivi ni kama kaimu, na ndio umekuwa ukijitambulisha hivyo.
Yes. Yes. Yes.
Utaendelea kuwa kaimu hivyo au tutarajie pengine utaendelea kuwa permanent? Kwa sababu awali kwenye ile taarifa ilikuwa ni kama kwa miezi miwili hivi.
Yes, ilikuwa ni miezi miwili na kama sikosei ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 7. Tarehe 27 mwezi wa 9 ni kesho kutwa. Kwa hiyo hili jambo tarehe 27 kutakuwa kuna maelezo mengine. Kwa hiyo
Na hapo ndo ambapo nilikuwa nataka pengine upazungumzie. Baada ya tarehe 27 tutegemee lolote linaweza kutokea.
okay, lolote linaweza kutokea.
Miongoni mwa vitu ambavyo pia vimekuwa vikizungumzwa sana ni pamoja na wewe nafasi ambayo umeikalia sasa hivi.
Yes.
Si mara yako ya kwanza.
Yes.
Pengine ili tuliangalie kwa wewe sasa personal. Kuna utofauti gani Simba ile ambayo ulikuwa ukitumikia kipindi kile na hii mara baada ya kurejea kwenye nafasi hiyo kwa mara ya pili sasa hivi?
Simba ni ile ile. Mashabiki ni wale wale. Wote hawataki kufungwa na Yanga.
Wote wanataka Simba iende mbele na wote washabiki wa Simba wanaona kwamba timu inasogea. Ukiangalia timu ambayo tulikuwa nayo wakati ule na timu ambayo tunayo sasa hivi, kwa maana tu nani wapo kwenye timu, inaendeshwaje, kuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo Simba kwa maana ya club ukubwa wake uko vile vile, lakini ambacho kimeongezeka sasa hivi ni kwamba nadhani kuna washabiki wengine wameingia kizazi kipya. Alafu kuna swala zima la matumizi ya mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter na mambo WhatsApp yameongeza kidogo ile kitu kuzungumzwa, kuwa na influence kubwa, na mpaka sasa hivi unaona kama wiki hizi mbili tunazidi kupata sponsors wa kuja kudhamini Simba kwa sababu profile yake katika mitandao ya kijamii imekuwa kubwa, na siku hizi bila kuwa na kuonekana kwenye mitandao ya kijamii unakuwa mdogo. Lakini pia aina ya watu ambao wameingia kwenye Simba sasa hivi ni tofauti kidogo. Zamani kumpata mtu kama Profesa Mohamed Janabi kuja kuwa kwenye bodi ya wakurugenzi wa Simba ilikuwa vigumu sana, sababu mpira ulikuwa umehusishwa na makomando, fujo fujo, matusi. Lakini sasa hivi ukikaa kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba kuna wanasheria maubezi, kuna madaktari, kuna mtu kama Mohamed Dewji, hata CEO wa Simba sasa hivi Barbara Gonzalez ambaye ni msomi wa chuo kikuu cha London School of Economics. Zamani usingetegemea mtu wa profile ya Barbara kuongoza klabu ya mpira ya Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba inabadilika, inatoka kwenye Simba ile ya zamani tunakwenda kwenye Simba ambayo kila mwana Simba alikuwa anaitaka.
Haya bana, umesalia muda mchache sana kuelekea mchezo huo, na miongoni mwa vitu ambavyo pengine wanasimba wengi sasa hivi wanavitazama ni namna ambavyo timu zote zimekuwa zikijiamini. Wewe unazungumziaje dabi ya kesho, hasa pengine ukiwatazama na wapinzani wako ambao na wao wamesajili kwa kiasi kikubwa sana msimu huu?
No, Yanga ni timu nzuri. Yanga ni timu nzuri, imesajili, imeboreka. Kila mtu ambaye akiangalia Yanga ya msimu huu na Yanga ya msimu uliopita anaona inabadilika. Lakini pia na sisi Simba hatujasimama tulipokuwa na kusema sisi ni wakubwa, ni wazuri. Ndio maana unaona pre-season tumekwenda Morocco, tupata kambi nzuri kabisa, tumekwenda Arusha, tumepata meza kujiandaa, na hata aina ya usajili ambayo tumefanya sio rahisi kwa timu ya Tanzania kwenda Libya AlAhly na kumchukua mchezaji kama Sadio Kouyaté kuja kucheza Kanute kuja kuchezea Simba. Sio rahisi kwa timu ya Tanzania kwenda Senegal na kuchukua mchezaji bora ligi ya Senegal, Pape Ousmane Sakho kucheza Tanzania. Haikuwa rahisi kwa timu ya Kitanzania kwenda Moldova kwenye timu ambayo imeshiriki hatua za awali ya ligi ya mabingwa wa Ulaya kuja kumshawishi kuja kucheza mpira hapa Tanzania. Lakini yote hayo kwenye msimu huu mmoja Simba imefanikiwa kufanya, na wachezaji wengine wa Kitanzania kama kina Muhiru, kina nani ambao Abdul Samad, Kasim Ali, wote wachezaji wazuri. Kwa hiyo hatujasimama kwamba kusema sisi ni timu kubwa hatuhitaji kusajili tena. Hapana, bado Simba inataka kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo yes, Yanga wamebadilika pia, lakini na sisi pia hatujasimama pale pale, na sisi tumejiongeza kidogo.
Tupe neno la mwisho kuelekea mchezo hapo kesho, maana najua wanasimba wanatamani kusikia mengi kutoka kwako.
Kwanza Masau, kwanza hiyo nimeona kwenye screen hapo.
Yes.
Masau alijirekodi anatangaza kwa watu waende kwenye Simba Day. Sasa mimi nitamlipa nini Masau?
Na hamkuwa na makubaliano yoyote labda au?
Hapana, Masau, mimi nina social media platform zangu binafsi, sikutangaza. Nilikuwa nasubiri mpaka time ya club tukipanga kwenye ramani. Masau akatangaza. Mimi nitamshukuru vipi? Ndio maana nikampa zawadi ya jezi. Mimi na Vunja Bei tukakaa tukasema bwana Masau kwa kazi atufanyie, chukua hizo. Sasa sijui ataivalia wapi. Anajua kama atakuwa anaivalia ndani au wapi.
Ana upamba.
Lakini ilikuwa namna ya kuonyesha na kubali mchango wake kwenye kusaidia kwenye promotion. Ombi langu la mwisho kama mbele la mwisho, kesho Simba yuko nyumbani.
Kwa wanasimba pengine.
Ni muhimu sana washabiki wa Simba waje uwanjani, kwa sababu ukiwa nyumbani lazima wachezaji na watu tuko nyumbani. Nina imani kabisa ile historia yetu ya kuwa na washabiki wa taifa itaendelea na washabiki watakuwa mchezaji namba 12 uwanjani. Kwa hiyo naomba kesho mapema inavyowezekana tuje uwanjani tusupport timu yetu. Huko kwenye uongozi, Mohamed Dewji na wachezaji wa benchi la ufundi wameshafanya ya kwao. Mwenyekiti wa Simba kusema kweli Murtaza Mangungu, hivi ninavyoongea na wewe yuko sijui mikoa mingapi anajaribu kuweka mambo vizuri. Kwa hiyo Murtaza anapambana sana kusema kweli.
Au sio?
Na sisi wengine kama hivi tunapiga porojo zetu, lakini kesho saa 11 takiwa mtu akiangalia uwanja asiwe na wasiwasi kwamba nani ni wenyeji kwenye mechi ya leo.
Na sio maana ukaposti kwamba, na sio maana ukaposti kwamba nyinyi ndio huwa mnajaza.
Maka unashangaa takwimu zikitoka zinasema hii mechi ya jamaa wanajaza sana uwanja. Lakini ukienda